Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu katika channel yetu hii jamani wapendwa, channel nzuri, channel ambayo iko vizuri kabisa, inafundisha vitu ambavyo kiukweli ni vizuri ukiwa unafuatilia unajifunza vitu vingi sana. Jina langu naitwa Glory jamani. Leo hii nimewasogezea faida 5 za kupanua mapaja jamani. Kuna faida nyingi sana za kupanua mapaja, lakini leo nimewaletea 5 tu ambazo zitakufanya wewe ujisikie vizuri, wewe uenjoy katika mapenzi, wewe ufurahie tendo. Faida ya kwanza mpenzi mtazamaji kabisa, mojawapo kabisa, kutokuumia. Unakuwa haumii unapopanua mapaja kwa nguvu zote, yaani unajiachia. Kwa hiyo ule uke wako unauachia, kwa hiyo mwanaume anapopita unakuwa haumii. Hiyo ni faida mojawapo ambayo mwanamke unatakiwa kuitambua na kujua. Usifanye kile kitu ambacho hujui, fanya kile kitu ambacho unakijua, na utakapokijua kitu hichi lazima utakifanya. Lakini wewe unafanya tu, hujui faida yake, hujui hasara zake. Ni nini unatakiwa kufanya? Mwanamke unatakiwa kuwa na akili ya ziada. Faida ya pili kabisa, sio rahisi kuchoka. Kuna mikao mingine ukikaa jamani unachoka, lakini unapopanua miguu vizuri hauchoki. Kwa hiyo unapaswa kufikiria ni nini cha kukifanya ili mradi nisichoke, nipanue miguu vizuri, niiachie inavyotakiwa, ili nyonga inavyokata uikate kisawasawa. Jamani, mapenzi ya mapenzi, mapenzi acha kabisa. Mapenzi ni kitu kingine mojawapo kizuri sana, kama ulikuwa utambui na wala haujui. Lakini kama utatumia akili ya ziada katika unachofanya mapenzi, kwa kipindi kile unachofanya mapenzi. Faida nyingine jamani, hakuna msuguano kati ya mwanamke na mwanaume. Kunakuwa mida ile hakuna msuguano kabisa. Pale inakuwa jamani ni raha tu. Pale una enjoy. Yaani unasikia raha ya ajabu, raha ya tofauti mpenzi mtazamaji. Jitahidi sana kufanya hivyo mara kwa mara ili kila mmoja aenjoy katika tendo. Kwa sababu mapenzi bila kuenjoy hakuna mapenzi. Kinachotakiwa pale ni raha, kila mmoja asikie raha, kila mmoja enjoy, kila mmoja atabasamu. Sio mnafanya mapenzi sura zimejikunja jamani, eh? Hapana. Tuweni makini sana katika kufanya mapenzi. Tuweni makini sana na mahusiano. Mahusiano ni mazuri pale mtakapoendelea kuelewana na kufanya vitu tofauti tofauti, kila mmoja aenjoy. Faida nyingine jamani, kunakuwa na utamu sana. Hii ni faida nyingine tena jamani, unakuwa unasikia utamu, utamu wa hali ya juu. Kwa hiyo ni vyema zaidi kujua nini nafanya, napaswa kufanya nini, napaswa kufanyaje pale ninapopanua miguu yangu, eh? Faida nyingine inakuwekea urahisi, inamwekea urahisi mwanaume kuingiza uume wake katika uke wako. Kwa hiyo alikuwa anapita tu, anateleza, kwa sababu tayari ameshakuandaa, uke umeshalegea, kwa hiyo anaingiza tu. Hivi unajisikiaje? Yaani mimi kama mimi nasikia raha ya ajabu sana kiukweli. Unatakiwa ufanye kile kitu ambacho unaenjoy nacho na unasikia raha jamani kukifanya. Mapenzi ni unatakiwa ujitoe mhanga kweli kweli. Mapenzi ni vile unavyotaka uishi nayo. Mapenzi ni vile unavyofanya unavyotaka yawe. Kama ukiendesha mahusiano tofauti na hivi ninachokwambia, hutofurahia mapenzi, hutoenjoy katika mapenzi. Wewe utakuwa ni wakulia kila wakati. Lakini tambua nini unakifanya katika mapenzi, ili mradi mahusiano na mapenzi yadumu. Ni vyema zaidi ukajitahidi katika mapenzi, ukasikia raha. Maana bila kufanya mapenzi, bila kuenjoy, huwezi ukasikia raha. Kinachotakiwa hapo ni mwanamke na mwanaume kuwa na ishara ya upendo. Upendo unapokuwa mzuri, mapenzi yanakuwa mazuri. Mapenzi yanakuwa na raha yake jamani. Jitahidi sana kubadilika we mwanaume, jitahidi sana kubadilika we mwanamke.
Ili mradi kila mmoja asikie raha na aenjoy. Asanteni sana kwa kuwa mtakuwa mmenisikiliza mwanzo mpaka mwisho, na kwaherini.